Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Ya, tupo katika mwendelezo wa effort ambayo ni effort ya siku 12. Kwa wale mnaotufuatilia ndani ya channel yetu ya Salvation Message TV, tunaomba mzidi kuwa nasi, na leo tuna somo ambalo linasema hatuwezi kuitenda sheria, tufanyeje? Hilo ndio somo ambalo linaendelea, ikiwa leo ni siku ya 7 toka tulipoanza hiyo effort. Niwakaribishe tuweze kubarikiwa wote kwa pamoja. Karibu kwa ombi.
Tufunge macho tuombe. Mtakatifu mtakatifu wa Mungu wa majeshi, Mungu tazama tunaanza kuanza ibada yetu. Mungu ukatuongoze tuanze salama tuweze kumaliza salama. Katika jina lako naomba kushukuru, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tangu jana niliwaambia afya yangu haiko vizuri, kwa hiyo muwe mnapata nafasi ya kuniombea. Sasa sijajua ni wangapi waliniombea. Usiseme uongo. Wangapi waliniombea? He. Hata hivyo Bwana awabariki.
Amina.
Mimi ninaendelea vizuri, lakini tunaendelea kujifunza. Unajua tunaishi kwenye nyakati ambazo watu wanapenda vitu vinavyoshtua bongo zao. Yaani kuona mtu ambaye amepiga picha akiwa uchi ndivyo vitu ambavyo vinavutia sana siku hizi. Yaani bongo za watu zinatamani kuona hivyo. Vitu ambavyo si vya kawaida ndivyo ambavyo watu wa leo wanatamani. Lakini yale mambo ya msingi ya kujifunza ambayo yanatengeneza maadili ya jamii, tofauti na kutengeneza tu maadili ya jamii, ni mambo ambayo yanawaandaa watu kwa safari ya kwenda mbinguni. Watu hawataki kusikia habari hizi. Tokeni Babeli.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tokeni Babeli. Tunaishi pembezoni, yaani katika nyakati ambazo wakati wowote Yesu anarudi. Nasikiliza nikwambie, hakuna atakaye kwenda mbinguni kama hujatoka Babeli. Ukisikia Babeli maana yake machafuko, mafundisho yasiyofaa, mitazamo ya hovyo isiyompendeza Mungu. Ndio mambo ambayo yatatusababishia hata safari ya kwenda mbinguni isiwepo. Kwa Mungu anakuja kuchukua kitu ambacho, anakuja kuchukua viumbe ambao tayari wameshaipokea kweli, ambao wameamua kuishi kweli katika maisha yao. Ndo ambao Mungu anakuja kushughulika nao. Tofauti na hapo, habari ya moto naomba niwaambie ni kitu halisi. Yaani ukisikia Mungu atawachoma moto usifikiri kwamba ati ni stori za kutengeneza. Ni kitu halisi. Shida ni kwamba tumekaa kwenye nyakati ambazo mpaka tuone ndio tunaamini. Lakini vitu vya kuthibitisha mambo haya vipo. Sodoma na Gomora walisumbua hivi hivi na Mungu akawapoteza, na ukienda nchi yao mpaka leo ni milima ya majivu tu. Ni sehemu isiyofaa kuishi tena. Lakini walipewa onyo. Unapopata nafasi ya kusikia neno la Mungu itumie vizuri isivyo kawaida. Na ukishafanikiwa kulisikia, ishi sawa sawa na neno la Mungu. Alafu Mungu anakuandaa kwa safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo tuna kichwa cha somo kinachosema hatuwezi kuitenda sheria, tufanyeje? Yaani kwa hali ya kawaida, kwa sababu tayari tumeshaathirika na dhambi, ni kweli kabisa hatuwezi kuishi sawasawa na sheria ya Mungu, hatuwezi kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hivyo tufanyeje sasa? Na kwa sababu hii kuna watu wakasema, sheria zilishafutwa kwa sababu Mungu aliona kwamba hatuna uwezo wa kuzitenda. Yaani huyu Mungu asiyejua yanayofuata, mimi siwezi kumwamini. Anachokifanya Mungu, anaelewa wapi alipotoka, wapi alipo na wapi anakwenda.
Kwa kusema kwamba ameileta sheria alafu ameamua kuifuta kwa sababu watu aliowapa wameshindwa kuitenda, huo ni uongo. Jana tulikubaliana kwamba bado sheria ya Mungu ipo na bado inafanya kazi. Sasa ni kwa namna gani? Kwa sababu kwa matendo yetu, kwa miili yetu jinsi ilivyo, inaongozwa tayari na mihemko, tayari tunawaza vibaya wakati wote, hatuwezi kutenda vizuri, hatuwezi kwenda sawasawa na hii sheria ya Mungu. Ni kitu gani tunaweza kufanya ili tumpendeze Mungu? Mungu alijua kwamba hatuwezi. Mungu alijua kwamba hatuwezi kwenda sawasawa na sheria yake. Hebu tuanzie hapa kwanza. Warumi 6:15. Warumi 6:15.
Warumi 6 mstari wa 15 unasema, ni nini basi?
Sawa.
Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria, bali chini ya neema? Asha.
Huyu ni Paulo anahoji kwa sababu tayari fundisho la kwamba hatuokolewi kwa sheria lakini tunaokolewa kwa neema tayari ameshalifundisha. Lakini kuna watu wakawa wanaitumia hii neema vibaya, kwamba kwa sababu hatuokolewi kwa kuitekeleza sheria, tunaokolewa kwa sababu ya neema na Kristo alishakufa msalabani, sasa tuko huru kufanya chochote. Wa kwanza kufanya hivyo sio wewe uliyekaa hapa. Wako watu ambao walikuwa wanaitumia neema ya Mungu vibaya. Hivi neema ni nini? Sasa hapa hili litakuwa ni darasa. Nyoosha mkono unijibu. Neema ni nini? Ha? Kwa Kiingereza ndo mnasema grace, si ndio? Haya, maana najua nyewe ni wazungu. What is grace? Mr. President. Ni fursa ambayo tulipaswa kuwa nayo, lakini sasa hivi hatuwezi kuwa, yani tulitakiwa tutendewe hivi tofauti, lakini tunatendewa kwa upendeleo. Tulitakiwa kufa, lakini kwa sababu kuna ambaye tayari amekufa, sasa sisi tunahesabika kwamba tuna haki. Tulisema mshahara, sio tulisema. Biblia inasema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo aliyestahili kufa ni sisi ambao tumetenda dhambi. Kabla Kristo hajaja tulikuwa tunachinja kondoo. Yaani pointi ni moja, damu imwagike. Akisha kufa tu kiumbe, wewe uliyemchukua yule kiumbe kumpeleka sehemu husika kwa kuhani, unahesabiwa kana kwamba umekwisha kufa, kwa sababu yule kondoo, yani unahesabika umekufa, lakini yule kondoo yuko hai. Yaani unahesabika wewe una haki kwa sababu ya kondoo kufa. Kwa ambaye alikuwa anastahili kufa ni wewe, lakini tayari kondoo anachukua adhabu yako. Hiyo ndiyo neema. Sasa wakati ule watu wakasema, kwa sababu tayari Yesu ameshakufa msalabani, tuko huru, tuna neema, tumepewa upendeleo, tunaweza kufanya vyovyote iwezekanavyo, na bado Yesu akarudi kwa mara ya pili, tukaenda mbinguni. Huu ni utapeli wakati huo. Uhalisia ni huu. Paulo anauliza hivi, ni nini basi tuendelee kutenda dhambi ati kwa sababu kuna neema? Anamalizia kwa kusema hasha. Maana yake ni hapana. Soma mstari wa 16 mpaka 17.
Mstari wa 16 unasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii.
Okay, subiri kwanza hapo. Unapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaenda kwake, alafu anakwambia kwa sababu umenipenda, kwa mujibu wa Yohana 14:15, basi zishike amri zangu. Unaamua kuwa mtumwa wa Kristo, unakwenda katika mapenzi ya Kristo. Hebu endelea.
Mstari wa 16 unaendelea unasema kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
Unapokwenda kinyume Unakuwa mtumwa. Yaani imewekwa sheria, ukiamua kuifuata basi unakuwa mtumwa wa hiyo sheria. Unapoamua kwenda kinyume na sheria unakuwa mtumwa wa dhambi. Sasa hivi hatuhitaji sheria, hatuhitaji sheria, tunamtaja Yesu Kristo kwa sababu yeye ndiye mmiliki wa hiyo sheria. Tunapokwenda kwake tunapewa sheria, tunazitekeleza sheria, tunakuwa watii wa Kristo. Baada ya kuwa watii wa Kristo tunahesabika kuwa na haki kupitia Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hatutakwenda kwa Kristo, maana yake tutakwenda upande wa pili. Hatutahesabika kuwa na haki, lakini tutahesabika kuwa watumwa wa hiyo dhambi. Wangapi wamenielewa? Unajua mimi sishangai kuto kunielewa baadhi yao. Soma fungu la 17, afu nitawaambia kwa nini.
Fungu la 17 linasema, lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake.
Ehe. Sawa. Aha. Sawa. Aha. Okay, elimu ambayo tuliweka chini yake ni nini? Tunarudi kule katika Torati. Tuliitenda dhambi, tulikwenda kinyume na taratibu za Mungu, tulikwenda kinyume na sheria, tukaitenda dhambi, tukawa watumwa wa dhambi. Lakini Paulo anasema Mungu ashukuriwe kwa sababu tumerejeshwa tena kupitia kifo cha Yesu msalabani. Sasa hivi tunarejeshwa katika elimu ya mwanzoni, sheria ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini maandiko ya Paulo yanawachanganya watu? Hili swala Petro aliliona. Nadhani ni kuna sehemu alisema, hebu fungua Petro wa pili. Petro wa pili sura ya 3 na mstari wa 16. Petro wa pili
Sura
ya 3:16.
Petro wa pili 3:16 inasema, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo, katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa, nayo na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjivu wao wenyewe.
Aha. Sawa. Aha. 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 Ukianzia mstari wa 15 anamtaja Paulo. Paulo ameandika nyaraka fulani ambazo katika kuzisoma zimewavuruga watu. Mtu anasema, kuna andiko moja linasema mtu asiwahukumu ninyi kwa vyakula, sio miandamo ya mwezi na Sabato. Watu wanasema okay, si umeona Sabato haipo tena, tunaruhusiwa kula chochote, kwa sababu mtu ukila kinachokuingia hakikutii unajisi, lakini kinachokutoka. Petro aliliona hili kwamba kuna watu watachanganyikiwa na maelezo yake, na kwa sababu watachanganyikiwa watayapotoa maandiko, watapotoa kile ambacho wamekiandika, na watakapopotoa watatafuta kujitetea katika dhambi zao wanazozifanya. Yaani leo kwa mfano hiyo habari ya vyakula, watu wanakula kila kitu, sio kama mnanielewa vizuri, wanakula kila kitu kwa kudai kwamba Paulo amesema tusihukumiwe kwa vyakula. Alichokuwa anakimaanisha Paulo ni kwamba wahubiri wa nyakati zile walikuwa wakiwanyooshea watu vidole, wewe utaenda mbinguni kwa sababu hutunzi Sabato, wewe utakwenda mbinguni kwa sababu unafanya uasherati, wewe utakwenda mbinguni kwa sababu unaabudu sanamu, wewe utakwenda mbinguni kwa sababu wewe ni mchawi. Ndiyo mahubiri ya wakati ule. Lakini alichokuwa anakitaka Paulo ni kwamba watu waelekezwe kwa Kristo kwanza, wapewe kisa cha msalaba, wapewe namna ambavyo Yesu alisulubiwa, alisulubiwa kwa sababu gani. Wakishapewa hizi sababu, wanapoingia ndani ya kanisa ndio waambiwe sasa, lakini unajua Yesu anataka ufanye 1 2 3. Yesu anataka ufanye 1 2 3. Yesu anataka ufanye hivi. Ndio anasema Yesu mwenyewe anasema mkikaa ndani yangu nami nikikaa ndani yenu, mkalichukua neno langu mkaliishi, ombeni neno lolote kwa jina langu na mimi nitalifanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usianze kumweleza mtu wewe mbinguni uende kwa sababu ushiki Sabato. Mwizi msalabani ya kushika Sabato, lakini mbinguni atakuwepo.
Amina.
Sasa Paulo watu wamechanganyikiwa na nyaraka zake, lakini ni mtu wa Mungu na alichokiandika ni kitu sahihi. Namna ya kusoma ndio kuna shida. Mtu anasoma kamstari kamoja anaacha hapo, anaondoka, anaenda kunena kwa lugha. Sheria ya Mungu tulijifunza jana na tukazisoma zote Kutoka 20 fungu la kwanza mpaka 17 kama nitakuwa sijakosea. Tukasema kwamba hizi sheria 10 zimegawanyika katika makundi mangapi? Mawili. Kundi la kwanza kuanzia amri ya kwanza mpaka ya 4 inagusa uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Kundi la pili kuanzia sheria ya 5 mpaka ya 10 inagusa uhusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Fungua kitabu cha Mathayo 22:36. Na muda umekwisha, eh? Tumechelewa kuanza.
Mathayo 22
36 mpaka 40, soma kwa haraka kidogo.
36 unasema, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Sawa.
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Sawa. Sawa.
Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
Sawa.
Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Sawa.
Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Aha. Ichukue hiyo pointi ya fungu la 40 kwamba katika amri hizi zinategemea Torati na manabii. Ndio maana tukasema, yani kuna watu wanasema kwamba Agano la Kale na Agano Jipya havina uhusiano. Sijui watu wanasoma vipi Biblia. Tunasoma huku anatuambia amri hizi mbili ambazo ya kwanza mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na ya pili inafanana na hiyo inayosema mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Fungu la 40 anahitimisha kwa kusema amri hizi zinategemea Torati na manabii. Torati ni ipi? Nitakurudisha kitabu cha Kutoka 20. Tumesema amri ya kwanza mpaka ya 4 ni Mungu na mwanadamu. Ndio maana hapa Mungu anaposema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, alafu anahitaji kwamba siku ya Sabato ni siku ya saba. Wewe unapoamua kwamba mimi Sabato ni siku yoyote ninayoamua kwenda kwa Mungu, sijajua ni Mungu yupi ambaye unazungumza naye, tutashindwa kufika hitimisho. Lakini tunawezaje kuitenda sheria ya Mungu? Hebu soma Warumi 13:9.
Warumi 13
9.
Warumi 13:9 inasema, maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Aha. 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 Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokwenda kwa Yesu, ishu ni kukaa tu ndani ya Yesu, wala hamna ishu nyingine. Unapokwenda kwa Yesu, automatic utashangaa umeanza kuzitenda. Kwa sababu tukubaliane leo kwamba unapokwenda kwa Yesu basi kuwa mwasherati ni sawa. Unapokwenda kwa Yesu kuwa mchawi ni sawa. Mnijibu?
Hapana.
Kaa ndani ya Yesu ndilo jibu linaloweza kuhitimisha somo la leo. Kaa ndani ya Yesu. Kwa uwezo huo, kukaa ndani ya Yesu, ukiongozwa na Roho Mtakatifu, soma neno la Mungu, unatenda sawasawa na sheria za Mungu automatic. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hatuna sababu ya msingi ya kusema hatuwezi kuzitenda sheria. Hapana. Kwa neema ya Kristo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kulisoma neno la Mungu, tunaweza kuitenda sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusimame tuombe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, neema yako inatosha sana. Katika neema yako umeiweka sheria, na katika sheria umeiweka neema yako.
Tunakusihi Mungu wetu, kila siku kadri tunavyozidi kujifunza, ukatembee nasi, tufundishe namna ya kukaa ndani yako, liweke neno lako katika mioyo yetu, ukitupatia na yule msaidizi uliyetuahidi, Roho Mtakatifu, tukatembee sawasawa na mapenzi yako. Tunanyamaza kimya tukiamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi, na siku ya kesho pia tutakuwa hapa kwa ajili ya kuendelea kujifunza, ukawe pamoja nasi. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Siku ya kesho tumeshamaliza somo hili la sheria. Kesho tunakwenda kujifunza habari muhimu sana ambayo hata ninyi inawachanganya. Tunakwenda kujifunza habari za wafu wanapokufa wanakwenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Mmetazama movie nyingi, mtu anafufuka, amekufa lakini anafufuka tena, anaendelea kuonekana mtaani. Ni mambo ambayo yanaichanganya dunia leo. Kesho usikose somo hili, mtu anapokufa anakwenda wapi, na majibu yatatoka katika kitabu kitakatifu, Biblia peke yake. Bwana asifiwe.